Kisha wakaendelea na safari. Njiani akaona jini mkubwa sana, kachukua yeye yule jini anaona kachukua kijinga cha moto kwake yeye, kwa sababu yeye mkubwa, lakini kile alichochukua ni mti hasa mkubwa kama mbuyu, kaung'oa, kautia moto unawaka, anakwenda kutaka kumpiga nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikufundishe dua usome, yule ataanguka hakupati. Kwa hivyo Jibrili akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dua, upesi upesi akakamata. Ilikuwa mambo ya miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundishwa kitu anakamata pale pale, sio kama sisi. Hii dua nitaisoma hapa, jitizameni kama nyinyi mtaikamata kwa dakika hizi. A'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Aliposoma hivyo Mtume yule akaanguka na kijinga chake cha moto akawaka yeye badala ya kumwasha Mtume. Kwa hivyo hii ni dua ambayo Mtume kaikamata mara moja kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kisha wakaendelea na safari yao. Jibrili yuko upande wa kulia na Mikail yuko upande wa kushoto, wanasafiri naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona anaoneshwa makaburini watu waliokushazikwa. Akaona pana watu wanaotesha mbegu au miti, mara moja akishaotesha halafu pale pale wanavuna, na kama waotesha machungwa pale pale yanakuja machungwa wanakula, wakiweka tu pale mara imezaliwa matufaa wanakula, matunda lolote wakiweka mara wanapata lile tunda linachomoka wanakula. Sio kama huku ukiotesha mti alafu unakaa miezi mingapi ndo wote mwingine mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, hawa ni nani? Akaambia hawa ni watu wema kabisa waliokuwa wakijitahidi katika njia za Mwenyezi Mungu, wanajitahidi kufanya mambo mema. Kwa hivyo malipo yao itakuwa wanapokwenda huko peponi watakuwa namna hiyo, wakiweka kitu yanakuja matunda mara moja anakula, wakipanda mbegu mara yanakuja matunda anakula. Kwa hivyo hii ni malipo unaoneshwa, uambie umati wako malipo ya kufanya mema kwa wingi. Kisha wakaendelea na safari, wakafika mahala wakasikia harufu nzuri inatokea hivi pahali pana makaburi, inatokea harufu nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza ile harufu ya kitu gani? Akafahamishwa kuwa palikuwa na watu wema kabisa zama za huyu Firauni, ambao Firauni alikuwa akisema kwamba yeye ni Mungu na aabudiwe. Hawa watu wakakataa, ni mtu na mkewe na wanawe wameitwa na Firauni, akaambia nyinyi mtakubali kuniabudu mimi au mtakataa? Akasema tutakataa kukuabudu wewe, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wewe ni kiumbe sasa na sisi. Akasema basi mtanitambua. Kwa hivyo wakatengeneza chombo kikubwa, inasemekana sufuria kubwa la maji ya moto, kwamba wakamatwe wale watumbukizwe mle wafe, halafu wazikwe. Na yule mzee wao akasema, tunakuomba ukishatuua namna hiyo tuzike sote katika kaburi moja. Ndo kaburi hilo linanukia harufu nzuri hii, wako peponi wale watu. Kwa hivyo mtu akikamata imani yake, lolote linaloambiwa asikubali kuacha imani ya la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, na mitume wote unawakubali. Kwa hivyo hawa kwa ajili walishika imani ya dini yao, hata kama wameuliwa, basi wao wanakwenda peponi na watapata maisha mazuri huko. Na haya ndio tunaambiwa sisi malipo ya watu walioshika imani ya kweli. Hawa walipokuwa wanaunguzwa moto, basi mtu mmoja mwanamke na mwanawe mchanga, huyu bibi alisema mimi siogopi, ninataka kwenda, lakini namhofia huyu mwanangu mchanga, hajui kuna nini.
Kwa hivyo akawa na sita sita, hataki kwenda katika ule moto waliowekewa kujitiwa ndani ya lile sufuria la maji ya moto. Mwenyezi Mungu akamjalia yule mtoto akasema, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, akasema mama, nenda wewe usiogope, twende sote. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio wakaingia pamoja mle, wamepata maisha mazuri ya peponi. Ile kuuliwa kule kunapita kwa muda mfupi tu, na ndo sote hapa duniani muda mfupi tu tunaishi, lakini maneno yote kwenda kuishi milele peponi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu wanapigwa vichwa vyao kwa nyundo za chuma, vinagongwa vile vichwa vyao, vikigongwa kisha vinarudia tena vile vile, vinapigwa tena. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni nani? Ndo tunaambiwa na sisi. Akaambiwa hawa ni watu sala hizi tano za fardhi hawazitaki kabisa, wanapuuza. Sasa kama anaishi mtu hasali sala hizi tano, hakuna salama. Ukifika kaburini kazi ndo hiyo. Anaadhibishwa kwa kupigwa nyundo kichwani, kichwa kikuvurugika kinakuja tena kipya, unapigwa tena mpaka ifike siku ya Kiyama, waondoke waende katika adhabu kubwa zaidi motoni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa watu wanachungwa kama vile wanavyochungwa mbuzi, wamevalishwa visuruali vidogo, wanapigwa mikwaju na malaika, wanapata tabu kweli kweli. Akauliza hawa ni nani? Akasema hawa, Jibril anamwambia, hawa ni watu walikuwa hawatoi zaka katika mali zao. Kwa hivyo kila mtu mwenye mali zake, biashara anafanya na mwenye mali aina yoyote, wajibu atoe zaka. Kama hakutoa hapana salama. Japo ulikuwa mnasali, lakini kama hutoi zaka utakwenda kuadhibishwa adhabu kali hii ya kuchungwa kama wanavyochungwa mbuzi na wanyama wengine. Kisha wakaendelea na safari yao, wakaona mambo mbalimbali. Wakaona watu walikuwa wakifanya zinaa wanaadhibishwa pia. Kuna nyama mbovu imeoza wanapewa wale kwa nguvu, wanalishwa. Almuradi ni adhabu za kaburini hizo zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoneshwa. Wakaendelea na safari, wakamuona mtu anaogolea katika mto, lakini mto ule badili ya maji una damu tupu. Halafu kuna malaika wanampiga mawe ile, anatumbukia mle, akitumbukia akija juu tena kichwa chake anapigwa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni adhabu ya mtu anokula riba. Kwa hivyo kila alokuwa anakula hiyo riba awache. Na wale mlikuwa hamjui riba kitu gani mtafahamishwa. Sasa hivi tunakwenda upesi upesi kiasi ya kutajiana haya mambo ya muhimu. Wale watoto wadogo msojua riba nini, mkiondoka hapa mtauliza riba kitu gani, mtafahamishwa. Kwa hivyo mtu asile riba atakwenda kuadhibishwa adhabu hiyo na zaidi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akaoneshwa muujiza mwingine, ng'ombe mkubwa katoka katika shimo dogo, anataka kurudi ndani ya lile shimo hawezi. Mwanzo alitoka mle, lakini sasa kila akitizama anataka kurudi hawezi. Akauliza huyu ni nani? Akaambiwa huyu, Jibril anamwambia huyu ni mtu anasema neno baya la kuponda dini na la kutoa imani, la kukufuru, halafu anajuta, anataka asamehewe lile, inampata tabu kubwa, hawezi kurudisha lile neno, kishatamka na kishapata dhambi. Kwa hivyo watu wasikae katamka maneno mabaya, kuna adhabu maalum itakuwepo huko. Ule ni mfano tu anaonyeshwa yule ng'ombe kutoka ndani ya shimo dogo kama lile.